E24 Online TV.
Jina langu naitwa Jumaa Salum ambaye nahakikisha kwamba nakupatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo tutakayoitazama kwa sasa hivi ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Simba, huyu si mwingine Zoran Maki, tayari kashadondoshwa chini mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kuweza kuridhia kwa kocha huyu kuweza kushinda kuweza kuendelea na klabu hiyo ya Simba. Ukitazama kwa namna jinsi ambavyo rekodi zake kwa sasa hivi tangu amechukua klabu ya Simba kwenye msimu kwanza, tunaanzia kwa namna jinsi ambavyo kocha huyu aliweza kupewa mkataba wa muda mchache sana. Alipewa mkataba wa mwaka mmoja kuweza kuinoa klabu ya Simba. Sasa leo hii wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kuweza kuachana, na baada ya kuvunja mkataba kwa pande zote na kuridhia kwamba sote tumekubaliana kwamba wewe uko radhi kuondoka, uko tayari kuondoka. Sasa ukiangalia rekodi za kocha huyu Zoran Maki, ukitazama rekodi zinakuwa si rekodi nzuri sana kwa haraka haraka. Ukitazama amecheza michezo ya kirafiki hapa na pale sana sana, amecheza michezo ya kirafiki hapa na pale. Ukiangalia kwenye pre-season amecheza michezo kama mitatu. Ukitazama matokeo kwa namna jinsi ambavyo vilivyokuwa, hakuwa anashinda sana, nyingi zilikuwa ni sare na kupoteza, sare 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 na kupoteza. Ukiangalia amesare game nyingi sana kwenye pre-season, lakini ukitazama namna jinsi ambavyo mwitikio wa wachezaji mazoezini ilivyokuwa, walikuwa na mwitikio mzuri sana, kwa sababu klabu inapokuwa na kocha mpya, mchezaji mwenyewe anatamani sana kuweza kuanza kwenye first 11. Kwa hiyo ukitazama walikuwa na morali kubwa sana wachezaji ya kuweza kufanya warm up ya hapa na pale. Lakini ukiachilia mbali na rekodi ya pre-season kwa namna jinsi ilivyokuwa, ukiangalia si rekodi nzuri, amecheza almost michezo mitatu. Ukiangalia wametoa sare michezo miwili, na ukitazama pia ameweza kupoteza game moja. Lakini ukiachilia mbali na pre-season, tazama michezo ambayo aliyocheza kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara NBC Premier League. Ukitazama amecheza michezo miwili, hajaruhusu goli lolote kufungwa. Lakini ukitazama pia kwa namna jinsi mechi zake zilikuwa ni mechi ambazo ni nzuri sana, akifanikiwa kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri. Lakini pia ukitazama game ya siku ya Simba Day tuliona alishinda goli 2-0. Unaona kwamba alikuwa na rekodi nzuri sana kwenye michezo hii ya kirafiki. Ukitazama michezo ambayo amecheza, amepoteza mechi mbili ambayo amepoteza dhidi ya Yanga kwenye dabi ya Kariakoo, lakini pia amepoteza game moja ya game mbili. Maana yake zinakuwa ni game tatu ambazo alizopoteza kwenye Simba na Yanga akipoteza goli 2-1, lakini pia wamecheza na Aktasola akiweza kupoteza kwa goli 1-0 mechi ya pili, lakini pia ya pre-season akipoteza game moja, draw game mbili. Unaona kwamba rekodi alikuwa ana rekodi nzuri kwenye game ambazo alizoiongoza klabu ya Simba kuweza kuhakikisha inapata matokeo yaliyo mazuri. Kwa hiyo rekodi ya Zoran Maki ilikuwa ni rekodi nzuri kwenye michezo hii. Sasa ukiachilia mbali na rekodi ya michezo, tunatazama namna jinsi ambavyo wachezaji mwitikio kwenye kucheza. Ukitazama tukianza kwenye NBC Premier League, kocha Zoran Maki tangu ameondoka kwa sasa hivi bado hadi leo hii kavunja mkataba, alikuwa bado hajapata first 11, nikimaanisha kikosi cha kwanza, alikuwa bado hajapata kikosi cha kwanza. Ukitazama game alizocheza ni game nyingi sana, almost kama game 8, lakini bado mwalimu hajapata first 11. Maana yake inapotokea mwalimu hajapata first 11 na ukiangalia game amecheza game 8, maana yake kwamba inaonyesha kwamba mwalimu huyu inaweza kumchukua muda mrefu sana kuweza kupata first 11 ambayo atakayoitumia hasa kwenye michuano mbalimbali. Sasa unapokosa first 11 hadi dakika hii, maana yake kwamba lazima unakuwa unawapa maswali mengi ya kujiuliza. Je, inakuwaje? Je, mwalimu kama hadi sasa hivi hajapata first 11, maana yake inakuwa ni changamoto ambayo iliyo ni kubwa sana, hasa kwa changamoto kubwa hasa kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia wapenda soka pamoja na uongozi mzima wa klabu. Ukiangalia namna jinsi ambavyo alivyokuwa anachezesha wachezaji, Ni mwalimu ambaye alikuwa anatumia sana mfumo wa 4-3-3, mfumo wa 4-3-3. Maana unapotumia mfumo wa 4-3-3 maana yake kwamba una mabeki wanne ambao maana yake unaanza nao mabeki wanne, lakini pia katikati una watu wawili. Maana hawa wawili wanacheza kwenye mstari ya mwisho ya mistari ya pembeni kwenye eneo la kiungo, lakini pia hawa watatu, mmoja anacheza, wawili wanacheza pembeni, lakini mmoja anastiki katikati, maana yake anacheza namba 10. Maana yake hapo unakuwa unacheza hauna kiungo, hauna striker asilia. Maana unakuwa unacheza na striker ambaye huna striker asilia. Maana yake ukitaka ucheze na striker asilia lazima itakulazimu utumie mfumo wa 4-4-2 ama mfumo wa 4 au mfumo wa 4-3 4-3 4, mfumo wa 4-3-4 au mfumo wa 4 au mfumo wa 4-5-2 ndio utakupa nafasi ya wewe kuweza kuhakikisha kwamba timu inashambulia, timu inajilinda kwa umakini na kushambulia kwa kushtukiza. Lakini mfumo wake mara nyingi alikuwa anatumia viungo. Ukiangalia michezo kadhaa ambayo amecheza, tazama game ambayo alicheza na Asante Kotoko ya pale Ghana. Ukitazama game ambazo amecheza wakati anacheza, wakati klabu ya Simba inacheza na timu ile, ukiangalia ametumia mfumo wa 4-3-3, tulikuwa tunaona mara nyingi Chama, Augustine Okrah pamoja na Moses Phiri pamoja na Pape Ousmane Sakho wakiwa wanacheza kama hao watatu, Sakho akiwa anacheza 10, Phiri pamoja na Chama wakiwa wanatokea pembeni. Uliona kwamba timu ilikuwa inacheza vizuri, lakini unapochezesha kutokuwa na striker asilia, maana yake kwamba hakikisha uwe na kiungo mkabaji mwenye uwezo wa kupunguza mashambulizi katikati. Lakini unapokuwa hauna kiungo mkabaji mwenye uwezo wa kushambulia, wa kuweza kutuliza mpira na kuwatengenezea nafasi, maana yake kwamba itakulazimu hawa watatu hawa viungo washambuliaji itakulazimu warudi katika dimba la katikati kuweza kuzuia mashambulizi. Maana yake unapotumia mfumo wa 4-3-3 hakikisha una mtu ambaye una kiungo mkabaji ambaye atazuia timu isiumbe katikati. Maanake unapoanzisha mfumo huo lazima muanzishe Jonas Gerard Mkude ama uanze na Jonas Gerard Mkude pamoja na Mzamiru Yassin. Hao ukiwaanzisha katikati, maana yake kwamba timu umejaza viungo wakabaji, maanake timu haitokuwa inashambuliwa sana kwenye eneo la kiungo. Lakini unapoanzisha mfumo wa 4-3-3 alafu hauna mtu wa kuweza kukaba pale katikati, maana yake kwamba hawa watu watatu lazima watalazimika kurudi katikati ili kuhakikisha kwamba wanatafuta mipira. Lakini kama una watu wakabaji na wana uwezo wa kupresi, maana yake hawa watatu viungo washambuliaji huku mbele, maana wanakuwa na uwezo mkubwa mkubwa sana wa kuweza kufunga. Mfano mzuri ukitolea mfano kama Manchester City. Ukiangalia Manchester City pale Uingereza, ukitazama ukiachilia mbali na msimu huu, msimu wa mwaka jana, mwaka juzi, ukiangalia walikuwa wanatumia 4-3-3 kwa sababu walikuwa na viungo washambuliaji ambao wenye uwezo wa kufunga. Mfano ukiwa unapomtazama KDB, Kevin De Bruyne, na mwangalia ni mchezaji ambaye kiungo mshambuliaji ana uwezo kuscore. Unapomwangalia Raheem Sterling, ukiangalia ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga. Unapomwangalia Riyad Mahrez, hawa ni viungo washambuliaji wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo lazima uwe na watu wenye uwezo wa kukaba katikati ili kusudi kuweza kupata nafasi ya timu kuweza kushambulia, kwa sababu ndio kitu ambacho kidogo aliweza kuwin kwenye game ile. Lakini ukiangalia mara baada ya kuwatoa watu watatu akajaribu kutumia mfumo wake wa 4-3-3, maana yake uliweza kushindikana. Ndio maana uliona kwamba timu iliyumba sana, Asante Kotoko akawa anashambulia mara kwa mara. Lakini pia ukiachilia mbali na game ile ya Asante Kotoko, tutolee pia mfano wa dabi ya Kariakoo. Zoran Maki, mfumo ambao alikuwa ameapply ni mfumo ambao ulimpa nafasi kubwa sana wa kuweza kushambulia mara kwa mara, kwa sababu alianza na watu wagumu katikati, Jonas Gerard Mkude pamoja na Mzamiru Yassin. Maana watu wana uwezo wa kukaba. Ndio maana utaona Pape Ousmane Sakho, Mzamiru Yassin pamoja na Moses Phiri watakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kushambulia mara kwa mara. Lakini mara baada ya kutoa watu Mzamiru Yassin, Augustine Okrah, kumlazi naamini Chama, Augustine Okrah, maana yake timu iliumba, kwa sababu Chama ana uwezo kupokonya mpira, lakini Augustine Okrah naye pia ana uwezo kupokonya mpira na kuweza kutengeneza nafasi. Lakini baada ya kufanya substitution ile ilimpa wakati mgumu kushindwa kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri. Kwa hiyo mfumo wake Zoran Maki Ulikuwa si mfumo ambao unawapa nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri, kutokana na kwamba viungo wake alionao si viungo ambao wenye uwezo, hawana pumzi, wana uwezo wa kukaba lakini hawana pumzi ya kuweza kuharisha mpira hawa viungo washambuliaji ili kusudi kuweza kusakama lango la mpinzani. Ukiangalia Jonas Gerard Mkude ni kiungo ambaye ni mzito, hana pumzi anapokutana na kiungo mnyumbulifu, mfano kama akina Feitoto, Khalid Aucho. Maanake anapokutana na viungo kama wale, maanake Jonas Gerard Mkude huwezi ukamtegemea sana kwenye kupress na kuweza kukaba, kupress mashambulizi, kwa sababu kwa kaba na uwezo. Sasa box to box inakuwa ni ngumu sana kutokana na kwamba hana spidi ya kuweza kukaba, lakini ana slow motion, kitu ambacho kidogo timu inakuwa inapitia nyakati ambazo zilizo ngumu. Kwa hiyo ukiangalia mfumo wake si mfumo ambao ulikuwa unamfavor kutokana na viungo aliokuwa nao, si viungo ambao pengine tunaweza kusema kiungo ambaye mwenye pumzi ya kuzidi kuhakikisha kwamba anatuliza timu katikati. Kwa hiyo kitu ambacho alifeli kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho alifeli Zoran Maki, hakuwa na plan B. Ana plan A inaposhindikana anashindwa kuweza kutumia plan B ili kusudi kuweza kuamua matokeo. Mfano mzuri ukitazama game nyingi sana, ukiangalia ya dabi ya Kariakoo alitangulia goli moja, lakini mara baada ya kuonekana dakika za mwanzoni, dakika 45 miniti ya pili, Yanga kushambulia mara kwa mara, ikawa ni vigumu sana kuweza kuapply plan B kuhakikisha kwamba inampa matokeo yaliyo mazuri. Ndio maana uliona Yanga walicheza kwa kurelax kwa asilimia kubwa na kuweza kuwafunga Simba. Kwa hiyo Zoran Maki hakuwa na plan B. Mara nyingi plan A ilikuwa ikifeli, anashindwa kuweza kuamua matokeo kwenye game husika. Lakini hadi sasa Zoran Maki huenda atajiunga na klabu ambayo inatoka pale Misri, klabu ambayo anaenda Zoran Maki kwa sasa hivi kwenda kuitumikia klabu hiyo. Ni klabu ambayo watu wengi wanafikiria, je, ataweza kuwapa matokeo ambayo wanahitaji kuweza kuyapata? Na ukiangalia soka la Tanzania ameshindwa kuweza kuapply vizuri kuhakikisha kwamba timu ya klabu ya Simba inafanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri. Ukiangalia timu ambayo anaenda Zoran Maki.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.